Na wewe utapata. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipofuatilia, Biblia inasema ya kwamba alipofuatilia Mungu akamkamatia. Amen. Aye ndio ndiye matondo ya bantu, akachukua wote mateka na akarudisha nyumbani. Ukitembea na huyu Yehova atakushikia mateka, hata kana kwamba ni kile kiliondoka. Bwana anajua jinsi ya kurejesha. Mwĩa Yesu natayo. Yehova niwisi usyaĩĩsya syana syaku ikawa mausomo nundu wa mukuka na bangi, lakini Yehova niwisi kuiseuvĩsya nzĩa syĩtwanĩ ya Yesu. Bwana anajua kwanza kuona kana kwamba mambo yako hata kana kwamba imeenda vibaya, Mungu wetu anajua kutengeneza na sawasawa anajua kuharibu. Kwa hivyo yule ambaye anaweza akaharibu bado anaweza akatengeneza. Mimi nakuombea siku ya leo, chochote chako kiliharibika, ya kwamba Bwana ana uwezo, ataenda kutengeneza. Bwana atakuondolea machozi, Bwana atatenda jambo jipya katika jina la Yesu. Cha umuhimu ni usipoteze value ya Mungu ndani ya maisha yako. Bwana Yesu na bariki. Kwa mfano, uchukue mtungi uende hapa Silanga uende uchote maji, na ikiwa imejaa, ukipanda panda upike pale kabla hujaingia katika ukiwa pale kwa kona kitambo ingie ile mtungi, uchukue kisu uipasue. Mwĩa Yesu na upasue ile mtungi kuti ya kwamba inatoa maji kama kutoa kitambo kuja kupika hapa si maji imeisha. Mwe Yesu na nawe zino ambe no usioke yango iki wewe Tata Yesu no igana no usioke yanga tu naweza ukaendea kwa sababu unataka maji ifike, lakini mtungi imebomoka kama imetoboka. Kwa hivyo ni wajibu wako. Nao neema ya Bwana inapoondoka ndani ya maisha yako ni kama vile sasa huo mtungi ukute ya kwamba umetoboka. Ukitoboka, neema ya Bwana iondoke, wewe umebaki mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukashona mitungi yetu. Katika hali ya kushona mitungi ni linda mafuta. Amen. Huyu Sauli akamwagiliwa mafuta. Mungu akamwambia Samueli. Samueli akamwambia Sauli ya kwamba je, Mungu akukutia mafuta uwe mfalme wa Israeli? Kwa Yesu na Daudi. Dada Yesu. Na ukweli Sauli ambaye alikuwa ameenda kutafuta punda kutoka pale, the next minute tunaona akiwa mfalme. Dada Yesu. Sasa anapokuwa mfalme anatembea na ile ufalme, lakini at the end of the day Sauli akaharibu. Dada Yesu. Akaacha mambo ya Mungu. Akaacha mambo ya Mungu. Mungu anatumana kwa Sauli kwa sababu alituma akaharibu mtoto na anayenyonya. Kuna taifa ilienda ikasuilia Israeli. Mungu anamwambia enda utafute uharibu kila kitu, enda uharibu hata kana kwamba ni mpaka kila kitu. Sasa alipoenda pale akakamata mfalme alikuwa anaitwa Akani na vitu zingine, kondoo wanono, mbuzi and all those things. Biblia inasema kwamba akaenda pale akarudisha ripoti kwa mtu anaitwa Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Kifika pale akamwambia jina la Mungu litukuzwe kwa sababu nimefanya kila kitu, kila kitu. Akawa Yesu. Lakini Sauli akamuuliza, Samueli akamuuliza ya kwamba nao hizo sauti nasikia za kondoo. Dada wa Yesu, naitwa the blowing of a sheep. Hii milio ya kondoo na mbuzi na ng'ombe nao ni ya nini? Dada wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu hiyo no monde hata leo unaiona statement ya Saul ilikuwa very open. Nimefanya kila kitu, kila kitu. Kumbe nao Samueli masikio yake inasikia sauti ya kondoo ambao wanapiga wanatoa masauti kule. Bwana Yesu asifiwe. Hata siku ya leo nakutanga kwamba naweza kuwa ni kweli umeokoka, unafanya kila kitu chote kizuri, lakini ve mawazia ngaiye mbaa yewe. Hata Yesu wa onokebwa hata ukue kwako na ukuwe unaongelea kanisa, Mungu anakuanga anasikia. Bwana Yesu abariki. Unaweza kuwa kwako na wewe unapiga kama unaongelea, unasikia, unaenda ukuta, unaweza kuwa kuta kwamba hata wewe ukuwe innocent. Na sasa hivi unakutana na company mbaya, unaanza kusikia wanasema oh basa oh mamu wako, na wewe unaingiliana na wao. Dada Yesu.
Sasa ndio ile masauti ambao Samueli anauliza, hii milio ya kondoo nayo ni nani? Dada Yesu. Kuna vitu utasikia na itabidi ya kwamba masauti mengine wewe mwenyewe uondoe. Amen. Kwa sababu gani? Samueli, Sauli ni sawa, anataka kondoo, lakini kile ambacho yule ambaye angemwagilia mafuta ni Samueli, sio yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna kutunza mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kutunza mafuta. Hayo ukienda kule usikie watu wanaongea nini, wanaongelea mambo, usikie kanisa, pasa, mamu, viongozi, and all those things. Ni wewe wa kufunika kazi ya Mungu nguo, unaifunika nguo. Dada Yesu. Kambe siwe kule onzai kwa mfano kaemaumia kanisa wa Kristo nguo, ukenda ubwika. Sio? Mambo ni mangapi? Mambo ni mawili. Kwa kaemufika mwe wa Kristo nguo, ukenda umia chao nguo. And it is your responsibility. Ni duty yako ya kupigania kitu kinaitwa ufalme. Amen. Na unapopigania ufalme, na ufalme unakupigania. Amen. Unapotetea ufalme wa Mungu, na ufalme wa Mungu unakutetea katika jina la Yesu. Amen. Katika hali ya kusimama na Mungu kwa wakati unaofaa na usiofaa, katika hali ya kutetea ule ufalme wa Mungu, ule ufalme ndio utakuondolea aibu, ndio utakupatia jina jipya, ndio utabadilisha maisha yako katika jina la Yesu. Amen. Kwa sababu kwa mfano in the same manner, hakuna ile njia ambao kwa mfano nakuja hapa nikuye na moyo mmoja, nikuye nikumwagilie mafuta, lakini maybe ukitoka pale nje unaenda kupinga yale mafuta. Sema hiyo roho na ishinde kwa jina la Yesu. Sasa inakuanga ni kama kuchukua ile mafuta na unamwaga chini. Unamwaga chini. Kwa hivyo guza mtu umwambie tunza mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na unapotunza mafuta, nao mafuta inakupatia umaarufu. Sema umaarufu. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya kutunza mafuta, mafuta inakuweka juu. Sema juu. Bwana Yesu anadai. Ukiwa na mafuta ya Jehova itakupatia uwezo, itakuongezea mamlaka na itakuongezea neema ya Mungu ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Are you getting something? Kwa hivyo wale watu walikataa kuimba wimbo. Kwa hivyo kasema kwamba kuna mtu ataondolewa utumwani. Hata kana kwamba uko katika utumwa wa aina gani, kitu kimoja ninachojua ni ya kwamba Mungu atakutoa. Amen. Wapende wasipe, wapende wasipe, Mungu atakutoa katika ule utumwa katika jina takatifu la Yesu Kristo. Wakati unatoka hapa na mafuta na especially unakuja hapa na kuombea, chako tu ni kitu kidogo. Ile mafuta usiikalishe. Unajua kuna kitu shetani wanga anatafuta. Dada Yesu, kuna kitu shetani wanga anatafuta. Kwa mfano ulikuwa umekuja kwa kanisa ukihitaji Mungu akupatie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukweli Mungu amekupatia kazi. Baada ya kukupatia kazi, ni lazima ungejua ya kwamba shetani angekubalia wewe ukuwe na kazi, ukuwe saa zote uko busy, usipate nafasi ya kuomba. Bwana Yesu anasifiwe. Shetani angekupatia nafasi, angekubalia upate pesa. Ndio wakati ambapo uko na pesa usahau na ibada. Na ibada. Bwana Yesu anasifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pata kile ambacho unahitaji, lakini hiyo ni yako. Lakini kwa sababu ya kujenga ufalme wa Mungu kuna kukaa katika ibada. Gusa mtu umwambie kuna kukaa katika ibada. Kuna mwimbaji mwingine juzi aliimba akasema kila siku ni ya siku ya Jumapili, ni siku ya ibada. Amen. Kila siku ni siku ya ibada. Nataka Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao tunaandika, unaweza ukaandika kuna kuinua ibada kila siku. Andika hapo. Hiyo ni pointi ya maana. Kila siku kuna kuinua ibada katika hiyo boma yako. Unakuwa na wakati wa kula si kila siku, unakunywa kila siku, unaoga kila siku, hata ibada unapaswa kuinua ibada hapo kwa boma yako kila siku. Kila siku. Hata Yesu. Na ukitaka ujue ni kweli, tembelea hapa sokoni, wanga nakwambia tembea hapa sokoni katika zile makazi ya Woria. Ukute ya kwamba tulikuwa tunaongea na kijana mwingine wa kwetu, tulitembelea mjini tukiwa na mama. Kijana mwingine Mkamba pale akatuambia Woria akiwa anaswali, hata uende pale uimbe vitu zake, anaweza akakuachia. Dada wa Yesu. Atuya woria onakwenda ukosa sindu akwenda ukaina sio ndesa ukoko. Yeye anaenda kwa sababu gani? Anaheshimu Mungu wake. Dada wa Yesu. Wewe mundu usio kuheshimu Ngai yake kuthemba wima. Guza mtu mwambie heshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka ujue ni kweli, enda pale akiwa amepiga magoti. Uone kana kwamba umwambie nataka uniuzie, uone kama atakuuzia. Bwana Yesu asifiwe. Hata jana wewe ukitaka kuenda wewe uende. Hata Yesu. Why? Because they do value their God. So you wait to add value of God in your life. Na kama uta add value of God in your life, nikasema kwamba lazima ungeikuwa mtu wa ibada ya kila siku. Hii ibada ya siku moja, Sunday to Sunday, na wewe utangoja tena siku ya Sunday ukuja hapa nikuja kukuombea. Wewe unaniambia ile neema ambayo utatoka nayo hapa siku ya leo itakushikilia mpaka Sunday ingine. Wewe Yesu nataka uende shetani akupatie ruhusa wewe malolo ndo meana aratu tisawa au tunathi ya kuyo mathiko no ndio sawa na sio makosa, lakini ibada ni moja ya saa jo na beki moja ile udhi yake, si ni kweli? Sina kuna ingine ingeibia ingine, so kuna kuinua ibada ya kila siku. Na especially wanga nakwambia wewe umeenda umemaliza mambo yako, umeenda kule baada ya siku kuwa mzito mzima, umemaliza umeingia kwa nyumba yako, hata kabla hujakula mimi nikiambia watoto, nataka kwanza tusome mstari, nataka kwanza tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Hamnasoma.